Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu wake Dr. Bashiru Ali Kakurwa kimewakaribisha wanawake kutoka vyama vya upinzani kujiunga na CCM kwa kile alichodai kuwa milango iko wazi kupokea wanawake wapambanaji na wenye nia ya kulitumikia taifa. Kauli hiyo ya Dr. Bashiru inatoka siku kadhaa tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kiingie kwenye mgogoro na wabunge 19 wa viti maalum waliokula kiapo bungeni mjini Dodoma hivi karibuni. Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa kampeni za jumuiya za CCM uliofanyika jijini Dodoma, ambapo pia amesema kuwa vyama vya upinzani vilikuwa na wagombea wengi wanawake majimboni na walikuwa na ushindi. Upinzani walikuwa na wakina mama wenye ushawishi sana na walitusumbua sana huko majimboni, haikuwa rahisi, lakini nasikitika sana vyama vyao havithamini na havitaki kutambua nguvu yao. Wanawake washoka wote upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi.
Na mwaka huu akina mama, kuna jambo hamjalisema. Tumepoteza mbunge sisi, ndugu Kesi kashindwa na mwanamke, na kumshinda Kesi ujue umefanya kazi ya ziada. Kule Mtwara tumepoteza mwanamke mzito sana, kagaragazwa na mwanamke mwenzie. Iringa tumemshinda mchungaji na mwanamke shoka wa CCM. Mbeya tumemshinda Sugu na mwanamke shoka wa CCM. Kwa hiyo pamoja na kushangilia ushindi, tujue pia kwamba akina mama lazima wapelekwe maeneo korofi kujaribu kurejesha, kukomboa majimbo. Mama Kabaka, nakupongeza sana. Najua ulifanya semina kadhaa na akina mama, ukawapa moyo, idadi yao ya kugombea ikaongezeka, tukapata akina mama 24 bora, kati yao 23 wote wameshinda, na tukampoteza mama mmoja aliyeshindwa na mama mwenzie. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama, na kwa bara vyama vya upinzani vingeshinda kama akina mama wangekuwa wana vyama ambavyo vinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo akina mama wengi wamejitokeza vyama vya upinzani na wametupa kazi kubwa. Mimi mpaka jimboni kwangu mimi ilibidi nifanye kazi ya ziada kumnusuru Rweikiza. Alikuwa anaondoka. Kyela kule tumefanya kazi ya ziada kumshinda mwanamama pale. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama na havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo wakina mama mashoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi. Mama Kabaka, na kuomba uendelee na kampeni yako ya kuongeza idadi ya akina mama kwenye vyombo vya uongozi ndani ya dola na ndani ya chama Zanzibar na kwenye muungano. Akina mama wengi ndio wamehudhuria mikutano yetu mingi ya uchaguzi, ya kampeni, na vijana ndio wametutafutia kura za wakina mama wenzao na za vijana. Sasa nasikia kuna minong'ono na mijadala kuhusu nguvu ya akina mama. Mwaka huu tumeona bayana nguvu ya akina mama katika nchi hii, iwe ndani ya upinzani, iwe ndani ya CCM. Mimi mwenyewe nilifanya juhudi binafsi kushirikiana na Mama Kabaka kuwapa moyo akina mama waende kugombea. Nitaendelea kufanya kazi hiyo. Na siku moja hapa mwenyekiti wetu amechukua fomu ya kuteuliwa.
Niliposema kwamba mitambo nimekabidhi hizi jumuiya, hawakunielewa. Wangeelewa wangejipanga na pengine wangeambulia chochote, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Tumewachapa, lakini mitambo mpaka Pemba. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuongeza wanachama ni kutaka kuongeza nguvu na uwezo wa chama chetu.
Kadhalika, akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole aliwatupia dongo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kile kinachoendelea kati yao na wabunge wa viti maalum 19 walio hapa bungeni mjini Dodoma, na CHADEMA wanadai kwamba wamekisaliti chama.
Lakini niseme tu neno la kumalizia, chama chetu ni chama ambacho kinafanya siasa jumuishi na shirikishi, kinaheshimu makundi yote, kinaheshimu hata panapokuwa na migogoro, tunakuwa na njia shirikishi ambazo zinatoa nafasi kwa wote wanahusika kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua zozote. Lakini kubwa kuliko, tunathamini na kuheshimu mchango wa wanawake wote Tanzania ambao wanaendelea kufanya kazi sambamba na wanaume katika kuleta maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Nitoe rai kwa vyama vingine vya siasa hapa Tanzania kufahamu ya kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, washindi huwa ni Watanzania, lakini nafasi muhimu ya wanawake kwa namna yoyote ile inapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu ya mchango mkubwa wameufanya, ikiwemo wao kuwa ndio wapiga kura wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari.
Kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanaoshika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja Halima James Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, Grace Victor Tendega aliyekuwa katibu mkuu, Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime, Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu, Esther Mosbulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa CHADEMA Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo, kiongozi katika Jimbo la Kawe. Na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Chemba kule mkoa wa Dodoma. Stella Fiao kutoka Tunduma. Anatropia Tonis Loikila alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti. Na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Naweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.